Mwalimu, Yanga bwana, dakika 90 zimeamua muondoke na idadi kubwa ya magoli. Nataka kufahamu kitu ambacho wewe kama mwalimu umekiona katika mchezo wa leo.
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru kocha kwa kazi kubwa aliyofanya. Kuna kitu niliandika juzi lakini kuna watu wenye uelewa mdogo wa kuelewa. Nilimwambia Shomari Kapombe ana kila sababu ya kumwangalia Israel Mwenda jinsi anavyofanya.
Israel Mwenda.
Yes, yani Israel Mwenda, yani kazi anayofanya Israel Mwenda, Kapombe anatakiwa ajifunze kama yuko darasani akachukua daftari na peni.
Huyu huyu Israel Mwenda.
Israel Mwenda ndio beki pekee katika ardhi ya Tanzania ambaye anakuofa vitu viwili. Cha kwanza, akiwa fullback namba 2 anaweza kushambulia. Akiwa fullback namba 2 Israel Mwenda anaweza kukaba. Unanielewa? Hizo ni sifa za mabeki wa kisasa duniani. Yaani unapozungumza hapo unamzungumza Yao Kouassi, unazungumza na Israel Mwenda.
Israel Mwenda.
Kapombe sifa yake kubwa ni kushambulia, kukaba hawezi. Ndio maana bao 5 alilia kama mtoto mdogo mbele ya Yanga Sports Club. Angalia mechi zote za Simba.
Pengine kwa sababu ni Yanga ndio maana alilia.
Sio kwa sababu ni Yanga tu, yani tunaangalia udhaifu wake. Angalia magoli mengi ya Simba ambayo anafungwa kwa sababu Kapombe anashindwa kukaba. Kazi yake ni kushambulia. Israel Mwenda anaweza kucheza fullback namba 3 ambao Kapombe hawezi kucheza. Nikiwaambia Watanzania Israel Mwenda ni bora kuliko Kapombe kwa sababu kwa sifa hizo. Israel Mwenda anaweza kupiga faulo, Kapombe hawezi kupiga faulo. Israel Mwenda anaweza kupiga kona ambayo ikasababisha goli, Kapombe anashindwa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mechi ya leo ukiangalia kwa jicho la wasiwasi au kama sio kocha, utaona kazi kubwa ambayo amefanya Israel Mwenda, ambao tunasema Watanzania, kocha yote ambaye ameenda shule mwenye vyeti vyake, ukimpa kati ya Kapombe na Israel Mwenda, wanaenda Israel Mwenda. Hayo ni jicho ambalo la kitaalamu na kiufundi.
Mara baada ya ile mechi kutamatika, yaliandikwa mambo mengi sana. Bila shaka wewe ni mtu wa mtandao na nafikiri uliyapitia ukayasoma. Miongoni mwa vitu ambavyo viliandikwa, nakumbuka mchambuzi mmoja aliandika kwamba Shomari bwana ni mchezaji ambaye kwanza ni mkongwe na uzoefu, lakini pia amekaa kwenye game akimaintain performance yake haijawahi kushuka na ameweza kusimamia uwezo wake uko pale pale.
Kwanza, jambo la kwanza, ukisema mkongwe inawezekana ikawa ni kweli kwa umri wake, kwa sababu no.
Ni mzoefu na maanisha, sio kwa maana ya umri.
Sasa uzoefu unategemea. Unasema amecheza muda mrefu, amecheza katika ligi nyakati gani? Hiyo jambo la kwanza. Nyakati ambazo anacheza ligi iko nafasi ya 36 kwa ubora barani Afrika, sasa hivi ligi iko nafasi ya 4 kwa ubora. Watu wametengeneza timu zao kwa ubora, ndio maana Kapombe ndani ya miaka miwili hajaingia katika kikosi bora ndani ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Hawezi kusema ni bora. Jambo la kwanza. Jambo la pili aliyosema katika nchi na tunarudia tena. Naibu waziri Mwana FA amesema wachambuzi ambao nyinyi mnaita wachambuzi wanatakiwa waende chuo cha Maria Simiyu wakasome. Hakuna mchambuzi, wao ni wababaishaji tu kama watu wengine. Ni ukweli wa Mungu, sio mimi. Ukisoma sheria ya uandishi wa habari, kasome kifungu cha 146 inasema taratibu ni nani awe mchambuzi, nani azungumze kwa kitu. Hawa wote wababaishaji, sio mchambuzi, sio mimi.
Kwa hiyo kwa jicho lako, sio wewe, kwa jicho lako sasa hilo.
Kwa jicho mimi sasa, kwa jicho sasa hapo unakuja darasani kama kocha.
Kama teacher. Kwa jicho lako wachambuzi wapo wapo.
Hamna mchambuzi katika nchi. Kama kuna kidumu yote anasema mchambuzi katika nchi aonyeshe cheti chake. Aoje kuchukua milioni 10 keshi. Ni ukweli, sio mimi.
Bora milioni 10
Narudia tena, kama kuna kidume yote anasema yeye ni mchambuzi, ana cheti cha uchambuzi, haje mbele tuone kuchukua milioni 10. Ni wababaishaji wapiga porojo. Ndio maana nikasema hizi fact ambazo za Kapombe hizo aelewe. Kwa mfano, kuna mchambuzi mmoja kwa zungumza anaviandika makala makala. Katika nchi hii mpaka nazungumza muda huu, hakuna striker hatari kama Prince Dube.
Ambaye anatajwa sana kwamba uwezo wake umeshuka.
Hakuna. Sasa wajui mpira. Yaani Watanzania wanaweza kumpa nafasi hata chizi. Unaelewa? Chizi akamsikiliza hivi baadaye akajua ni chizi. Mfano mzuri. Prince Dube ndani ya nchi hii, kuna kabingwa barani Afrika kafunga goli 4 assist 3. Unanielewa?
Nakuelewa.
Ngao ya Jamii kafunga goli 1 assist 2. Hii ligi kuu Tanzania bara kafunga goli 8 assist 7. Tafuta striker ambaye mwenye namba kama hizo. Yaani wewe Betha, uwe kwa niaba ya wachambuzi, uwe kwa niaba ya waandishi wengine.
Mimi sio mchambuzi sasa.
Nimetolea mfano. Hapo tunafanya mahojiano. Wewe unatakiwa unibane mimi.
Ndio.
Uniambie kuna striker ambaye mwenye namba zaidi ya Dube huyu. Dube ana goli ya penalty kama yule Bausa. Dube kuna goli zake 8, ana goli ya penalty hata moja wala offside. Bausa mwenye magoli 8, matano ya penalty, mawili ya offside, unasema striker.
Ligi haijaisha lakini.
Ligi ya hoja yangu sio ligi kuisha.
Ligi haijaisha. Na wao wanasema bado wanajitengeneza. Wakijipata tu yatarudi.
Sasa hiyo kauli ndio umeacha. Sikiza. Miaka mitatu nyuma walisema wanatengeneza timu. Walisajiliwa kina Duncan Nyoni, kina Banda, au sasahau?
Nakumbuka.
Wakasema wanatengeneza Mwisho wa msimu hakupata kombe chochote.
timu.
Mwaka jana tena wakasema tunatengeneza timu, wakafukuza wakina Duncan Nyoni, wakina Banda kama nakumbuka. Wakafukuza wote. Una kina Sako, au sasahau?
Nakumbuka.
Wakamleta ndugu zako kina Saido, yes, wakaleta kina Saido msimu uliopita. Usasahau wakina Paul Marijobe, wakina Fredi Funga Funga, wakasema wanatengeneza timu. Mwaka huu wamekuja tena na slogan tunatengeneza timu, wamesajili tena upya. Mwaka huu tena wakimpoteza watakwambia anatengeneza timu, watafukuza kikosi kipya. Hiyo kauli sio ngeni kwa Watanzania. Kama ufuatilii mpira ndio utasema hii kauli ngeni, lakini sisi tunajua mpira, hao ni wababishaji.
Kwa hiyo mwalimu Wanajificha tu huku.
wanajificha. Ndio, ni ukweli wa Mungu, wanajificha. Yaani kwa sababu na makuta mashabiki wao wengi mazumbukuku, ni ukweli wa Mungu. Na wengi uwezo wao mdogo wa kuchambua wanajifichia humo. Wanasema tunatengeneza Kawaulize miaka mitatu nyuma wasema tunatengeneza timu, mbona kila mwaka unafukuza kikosi?
timu.
Hata hiki. Kwa sababu hiki timu
hiki ndio wamekipania kweli kweli 24 25 hii.
hiki. Wamekipania ndio Ndio nafasi ya tatu ngao jamii kapigwa mara 4 mfululizo na Yanga Sports Club. Hiki kinazungumza timu. Yaani kikosi hiki kimepigwa mara 4 mfululizo na Yanga Sports Club, nafasi ya tatu ngao jamii. Unaelewa?
Na kusoma.
Kikosi hiki tuko hapa Besa, tuombeane na Mungu.
Ndio.
Mimi umri wangu bado mdogo naye mdogo.
Ndio.
Mwisho wa msimu utakuja kuniambia kikosi hapati kombe chochote. Hiki Tena mwaka jana alikuwa bingwa ngao jamii, bingwa muungano.
Simba ipati kikombe.
Unaelewa?
Nakumbuka.
Mwaka huu nafasi ya tatu ngao ya jamii. Wataenda ligi kuu tena kwa nafasi ya tatu katika kombe ya muungano.
Nafasi ya tatu.
Hii ndo gari shawaka hili. Basa gari hii kwa kwenye kilima, ukilizuia unaondoka nalo. Sisi tukua ndugu wangu Besa, inawezekana uelewe.
Nieleweshe mwalimu.
Yaani ukimuona tembo yuko juu ya mti, usidili na tembo. Dili ambaye amempanaje? Amempandisha tembo, kwa sababu tembo hana sifa kaa juu. Unanielewa? Sisi tuna dili ambaye aliyempandisha. Ndio maana utasikia mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira wanapaza sauti. Sikiliza. Mechi yao wanatakiwa cheze ya kesho, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake hawatacheza tena mpaka tarehe 8 Machi. Baada ya tarehe 8 Machi. Unaelewa? Unaelewa hoja yangu unakujaje? Tarehe 19 acheza na Namungo.
Ndio.
Tarehe 24 wanacheza na Azam. Tarehe 29 wanacheza na Coast. Tarehe 8 wanacheza na Yanga. Yanga wote hawa viande wote viliobaki hao wote tunawamanua wote.
Wote.
Hawa viande wote yani kuanzia leo, kuanzia tarehe 17.
Kuna Pamba ujue mna mechi na Pamba.
Sikiliza.
Pamba kamliza Azamu huko.
Sikiliza. Yaani upotaja Yanga nafasi ya 9 kwa ubora wa Afrika, wazungumza Pamba ambayo ndio mwaka huu panda daraja kweli. Huku tuvunje heshima tu. Yaani bingwa kihistoria mara tatu mfululizo, amechukua vikombe mara tatu mfululizo. Bingwa ligi kuu, bingwa CRDB Federation. Amecheza robo finali kabingwa bana. Sikiliza. Yaani hoja yako kitambia Pamba ni dharau.
Subiri mwalimu. Kama nakudharau samani, lakini
nyinyi yaani unadharau wana Yanga.
Ngoja kwanza mwalimu. Ninachomaanisha ni kwamba nyinyi mnataka ku maintain nafasi yenu pale juu, lakini mnakwenda kukutana na timu ambayo kiufupi haitaki kushuka daraja. Inataka kusalia ligi kuu msimu ujao. Ndio maana maanisha kwamba pengine mechi ikawa ngumu.
Hakuna mechi rahisi. Timu zote ligi kuu Tanzania bara, timu zote hizi zinamkamia Yanga, zote zinamkamia Yanga. Lakini wanakufa. Yaani issue ya kukamia na uwezo. Unajua kitu kimoja, yaani Mungu ana principle mbili. Jitihada haziwezi kuzidi kudra za Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Unawezekana jitihada zako zikaonekana ni kubwa, lakini Mungu amepanga kudra zake Yanga awe bingwa. Ndio maana ukija katika hoja yako hapo tutazungumza katika kisayansi ya mpira. Je, Pamba ana uwezo kumzuia Yanga? Yanga ambao wamesajili wachezaji wakubwa kama kina Clatous Chama, kina Prince Dube, wamevunja mabenki na mabenki. Pamba wana watu gani ambao kuwazuia Yanga? Yanga ana experience na exposure, mashindano ya kabingwa, amecheza finali ya shirikisho. Hawa Pamba tangu waumbwe mara ya mwisho wamecheza mashindano ya shirikisho mwaka 93. Unaelewa? Wana uzoefu huo kuzuia Yanga. Ndio hoja yangu napata hapo kwa kwambia Pamba kwa Yanga hawezi kuzuia. So Pamba hivi vilabu vyote umeviona ligi kuu Tanzania bara wanapoteza na Yanga wanawakamia, lakini mwisho wa siku wanapigwa bao 6 bao 5. Ndio hoja yangu mimi, sio kama Pamba tukucheza.
Mechi zilizobaki hizi mnaburuza zote mpaka tarehe 8 mnakutana na Simba. Yaani kwa Mashujaa, Pamba mnaburuza zote.
Yaani Yanga atake jambo lake Mashujaa ndo atuzuie. Yaani Yanga kabisa, Yanga sababu
Mwalimu unajiamini mwalimu?
Sio mimi, yani tunajiamini kwa sababu ubora wa Yanga. Unajua kitu kimoja. Yaani hebu angalia, umemwona pale ametoka Khalid Aucho. Ameingia nani? Sure Boy.
Sure Boy.
Yaani katika wachezaji wa kibongo katika nchi hii, mtu ambie kuna mtu mwenye uwezo kama Sure Boy? Kacheza katika timu national team, kacheza Azam, kacheza Yanga, kacheza finali ya shirikisho, kacheza robo finali mbele ya vidume. Kuna mchezaji ambaye mwenye uwezo zaidi ya Sure Boy?
Kwa sababu ni Yanga ni timu kubwa, ndio maana sio bora anapishana hadi Aucho. Hawa wachezaji wote national team wafikiri kuitwa. Hawana uzoefu huo. Kwa ukisema eti kuna Mashujaa, Mashujaa na nani? Mashujaa sasa piga bao 3 hapa. Si ndio?
Na anacheza na Azam huyo kesho.
Mashujaa. Sasa Azam pipa na mfuniko. Azam na timu ndogo. Azam 2008.
Azam na Mashujaa level yao moja tu.
Yes, Azam na Mashujaa ni level moja. Yaani Azam hawezi kumcheka Mashujaa kwa sababu Azam hajawahi kucheza makundi tangu aumbwe, Mashujaa naye hajawahi kucheza makundi. Azam una fulani anagombana nafasi ya tatu kama Mashujaa anataka nafasi ya tatu.
Lakini shirikisho kacheza.
Na makundi? Asikiza, makundi hajawahi kucheza tangu aumbwe. Azam kacheza na Mungo peke yake katika za Tanzania katika kombe la shirikisho. Na Mungo ile 2019, 2020 ile na Mungo ile anatoa Diagosta ya Angola peke yake. Yule Azam akienda raundi ya kwanza, raundi ya pili chali. Hana tofauti hata kama tena yeye ni bora kuliko kuna timu inaitwa Biashara ya kule. Yaani Biashara ilikosa na fedha tu za kwenda kule kwenda kuwatoa wale wa Tripoli kama sijakosea ya Libya. Si ndio? So Azam, yani Azam na Mashujaa baba mmoja mama tofauti ni viwanja, kwa sababu Mashujaa anakaa Kigoma, Azam anakaa Chamazi. Wote wanakaa nje ya Dar es Salaam. Wote ule anakaa Pwani, yule anakaa Kigoma. Ule mkoa wa Pwani na mkoa wote wako nje, yani wote hawako katika jiji kuu.
Story kubwa sasa hivi ni Stephane Aziz Ki amefanikiwa kupiga hat-trick katika mchezo huu wa leo. Moja kati ya mchezaji ambaye ameimbwa sana.
Yes. Yaani kuna muda fulani nilikuwa namwangalia Stephane Aziz Ki katika alikuwa anavyocheza namba 10. Inanikumbusha enzi kabisa kabisa kabisa, kuna ubora wake, kuna mwamba kwa aitwa Ronaldinho Gaucho. Ndio Barcelona ya moto na PSG ya moto. National team ya Brazil, Gaucho anafanya mambo jezi namba 10 mgongoni. Unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ubora ambao anaonyesha Stephane Aziz Ki, sio anafunga hat-trick. Jinsi anavyocheza unasema huyu ni talent player. Yaani mchezaji ambaye mwenye kipaji. Hatujawahi kupata namba 10 hapa tangu kuumbwa kwa ligi kuu Tanzania bara. Tangu iumbwe.
Tangu iumbwe.
Tangu iumbwe namba 10 bora kama Stephane Aziz Ki.
Ni Yanga peke yake au au vilabu vyote?
So Yanga vilabu vyote. Vilabu vyote tangu viumbwe hajatokea namba 10 kama Stephane Aziz Ki. Msimu huu amepiga hat-trick ya kwanza, msimu mwaka jana afunga hat-trick 2, jumla kwa na hat-trick 3. Hat-trick ngapi? 3. Lakini mchango wa Stephane Aziz Ki, angalia jinsi anavyocheza na wachezaji wenzake. Yaani akicheza Stephane Aziz Ki unaona kabisa ule muundo wa Yanga wa ushambuliaji unauona. So wa Yanga tu. Huyu Stephane Aziz Ki kaangalia Burkina Faso, kana hujaangalia katika kufuzu kwa Burkina Faso. Traore wa Aston Villa ka bench anaanza Stephane Aziz Ki magician. Yaani timu kama Burkina Faso Stephane Aziz Ki anaanza, anamweka bench mchezaji anacheza Aston Villa Uingereza. Stephane Aziz Ki amefanya mabalaa makubwa. Hii hat-trick maana yake amwakumbusha kuwa mimi nipo. Hakuwa namba 10 katika ardhi ya Tanzania kama mimi. Hii ni goli ngapi? La 7 na hisi.
La saba.
La 7 na assist ngapi? 7. Huyo mchezaji unasema mchezaji mdogo. Ndio maana kwa heshima kubwa ya Stephane Aziz Ki, kesho ligi kuu haichezwi. Watu wanamwangalia Stephane Aziz Ki jinsi gani anavoa.
Inachezwa bwana, inachezwa bwana.
Njoo KMC.
Azamu anacheza bwana.
Sasa wanacheza wapi? Umezungumza Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam kote.
Kwani Chamazi sio Dar es Salaam jamani?
Chamazi Dar es Salaam?
Ndio.
Pwani kule.
Sio pwani bwana. Mpande huko ndo pwani.
Sikiza, Dar es Salaam Chamazi haiwezi kwa Dar es Salaam wewe. Wewe hakuna baa, hakuna nini, unasema Dar es Salaam. Kwa pesa na nyoka tu muda wote.
Mwalimu, mimi nikushukuru bwana. Mimi umenisemea kwetu huko.